اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillahi alladhi kan wa huwa ala ma kan qabla khalqi al-makan lam taghayyarahu amma kan wa huwa alladhi alima ma kan wa alima ma yakun wa alima ma sayakun wa alima ma lam yakun walau kana kaifa kana yakun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad alladhi adda al-amana wa balagha ar-risala wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Thumma salawatullahi alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nachukua fursa hii kwa mara ya pili katika kukuhusieni ninyi pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama hutuba yetu ya pili bado itakuwa mwendelezo wa hutuba ya kwanza. Tutaendelea kuangalia silsila ya mirathi ya Kiislamu. Kama nilivyosema, mirathi ya Kiislamu ni kitu ambacho kilichosahauliwa au kilichotupwa nyuma katika jamii tunayoishi nayo hivi sasa. Na hii ndipo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ta'allamu al-faraidha wa'allimuha fa innaha nisfu al-ilm wa huwa yunsa wa huwa awwalu shay'in yunza'u min ummati. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoa amri, jifundisheni elimu ya mirathi, na mkesha kujifundisha, wa'allimuha, ifundisheni kwa wenzenu. Akasema kwani elimu ya mirathi ndiyo nusu ya elimu, wa huwa yunsa, na hiyo elimu itasahauliwa, na ndiyo kitu cha mwanzo kitakachoachwa katika umma wangu. Na hii wote ni mashuhuda katika hilo. Kama nilivyosema, sasa hivi sisi sote tunafiwa na wazazi wetu wa kiume au wa kike, au na ndugu zetu wa karibu ambao sheria inatupa mamlaka sisi ya kuweza kuwarithi, lakini badala yake tunaona mirathi nyingi sasa hivi zinaenda kurithiwa mahakamani. Sasa hatujui tuna hikima gani katika hilo. Je, tunarithi kwa kupinga hikma ya Mwenyezi Mungu au tunafata kitu gani katika kule mahakamani? Ikiwa tunafanya hivyo kwa kupinga amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi jijue hatuepukani na amri ya Mwenyezi Mungu au na aya ya Mwenyezi Mungu anasema, waman lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun, wale ambao wasiotaka kuhukumiana kwa kitabu cha Allah basi hao watakuwa makafiri. Na katika aya nyingine Mungu amesema basi hao ni mafasiki. Kwa hiyo kama tunakataa kurisishana Kiislamu, tukaa tunaenda kurisishana ambayo kinyume na taratibu za Kiislamu, tujijue tunakwenda kinyume na mafundisho sahihi ya Uislamu. Kwani swala la mirathi amelitawalia mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amelielezea katika surati Nisa aya tatu zimefuatana zote. Allah Subhanahu wa Ta'ala amechambua kila ya mmoja anapata nini baada ya kifa marehemu. Sasa sisi maal asafu shadidi, kama nilivyosema, tukifiwa na marehemu wetu, kitu cha kwanza ile mirathi tunapeleka mahakamani. Na sheria ya Kiislamu, marehemu atakapofariki baada ya kutekeleza zile haki ambazo nilizozitaja zinazohusiana na mali ya marehemu, inatakiwa ile mali irithishwe haraka sana. Leo kuna baadhi ya watu marehemu amefariki baba yao, utakuta zile mali zinakaa, wanazaliwa watoto mpaka wanakufa, wanazaliwa wajukuu, wanakufa, vitukuu na vitukuu. Matokeo yake ile mali inakuja kuleta tafalani, inakuja kuleta ugomvi. Kuna watu wanastahili kurithi mule, lakini baadaye wanakosa mirathi kwa sababu ya kuichelewesha kuja kurithi, kiasi ambacho mashekhe wanawapa vibarua vigumu.
Ndio utakuta matokeo yake wanaangukia mahakamani. Kwa sababu gani? Akianza kusimulia mlolongo wa zile mali, jinsi wa watu wanaostahili kurithi, mpaka shehe anachanganyikiwa, hajui huyu anapata mirathi au huyu hapati mirathi. Matokeo yake wanaangukia mahakamani, wanarithishana katika taratibu ambazo si za Kiislamu. Leo familia nyingi utazikuta zinagombana, wanatolea na mapanga kuuliza imali mimi kwa babu yangu ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Kila kitu jamani kina masharti yake. Miongoni mwa taratibu za Kiislamu, baada ya kukamilika yale mambo ambayo niliyoyataja ambayo yanahusiana na mali za marehemu, inatakiwa mali ile iweze kurithishana haraka sana, ili mradi kuepusha magomvi ambayo yatakayokuja kutokea baada yake. Watukufu wa Kiislamu, nilivyosema kila kitu kina masharti yake. Hotuba hii nitataja sharti za mirathi, na sharti za mirathi vile vile zipo tatu. Sharti ya kwanza, tahakuku mautu almuwarith, kuthibiti au kujulikanwe kifo cha yule ambaye mwenye kurithiwa. Kuthibiti kifo cha yule ambaye atakayerithiwa, lazima ijulikane, je, huyu bwana amekufa au aambatanishwe katika watu waliokufa, kama vile nilivyosema, akapelekwa hukumu kwa kadhi, kadhi akasema kwa mujibu wa kisheria huyu atakuwa katika wale waliokufa na yeye yupo, kwa hiyo mali yake itarithiwa, aidha kwa kushuhudiliwa kifo chake au kwa kuenea habari kwa watu kwamba fulani amefariki, au kwa kumshuhudia watu wawili waadilifu kwamba sisi tunamuapa Allah kwamba fulani amefariki, tumemuona. Kwa hiyo hapo, hiyo ndio sharti ya kwanza ya kuweza kurithiwa mali ya marehemu. Ama sharti ya pili, tahakuku hayatul warithi, kuthibiti upatikane uhai wa yule mwenye kurithi baada ya kufa yule mtu ambaye anayerithiwa, japo kwa muda mchache. Yaani kwanza afe yule anayerithiwa, pili ithibiti yule anayemrithi aliyekufa naye awe hai japo kwa muda mchache. Kwa mfano, inawezekana baba yako amefariki muda huu, baada ya sekunde kadha ukaja ukafariki wewe, basi wewe tayari watoto wako watapata mirathi ya kumrithi huyu babu yao, kwa sababu wewe ulikuwa na sehemu ya mirathi kwa kumrithi baba yako. Lakini ikitokea baba na mtoto, ameanza kufa mtoto kabla ya baba, kwa hiyo mtoto amekufa akaacha watoto ambao baba wale ni wajukuu wake. Kwa hiyo kisheria hawa watoto hawatapata mirathi ya babu yao, kwa sababu baba yao kakimbia urithi. Ndio tukasema kuthibiti uhai wa yule mtu ambaye anaurithi japo kwa muda mchache. Sasa hivi amefariki baba, baada ya muda mchache na yeye akafariki mtoto wake, na yule mtoto akaacha watoto, kwa maana huyu babu aliyofariki ni wajukuu zake. Kwa hiyo wajukuu watapata urithi katika sehemu urithi wa baba yake. Kwa hiyo lazima kuthibiti uhai wa yule mtu ambaye anayerithi. Sharti ya tatu vile vile, alilmu bisababi alirthi, kujulikanwa au patambulikane huyu sawa amekufa na ameacha mali, wewe unataka kumrithi, kwa sababu gani unamrithi? Kwa sababu kurithi naye kuna sababu zake maalumu zinaweza kupelekea wewe uweze kurithi. Haya ndiyo masharti matatu ambayo yanastahili mtu kupata mirathi ya Kiislamu kwa yule marehemu aliyofariki. Na sharti maana yake ma yalzam min adamihi al-adam wala yalzam min wujudihi al-wujud. Sharti ni kile kitu ambacho kinacholazimu kukosekana kwa sharti ndiyo kinakosekana kile kinachotakiwa. Ina maana ikikosekana sharti ya mirathi, basi hata kama mali ipo, ina maana huyu hawezi kupata mirathi. Tutolee mfano katika udhu au katika swala. Min shuruti swala at-tahara, miongoni mwa masharti ya swala mtu anatakiwa atie udhu, awe tahara. Ndio nikasema sharti ma yalzam min adamihi al-adam, ni kile kitu ambacho kinacholazimu kukosekana kwa udhu, basi ndio swala itakosekana. Kwa maana wewe hata kama unasoma suratul Fatiha vizuri, ukaamua usome Bakara vizuri, lakini kama udhu una, swala yako haitoswihi. Kwa sababu gani? Umekosa sharti miongoni mwa masharti ya swala. Na vile vile inawezekana mtu akatawadha vizuri lakini akasiswali. Kwa sharti ma yalzam min adamihi al-adam wala yalzam min wujudihi al-wujud. Watukufu wa Kiislamu, inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituafikisha kuwa hai na salama, Tutaendelea kutaja mirathi ya Kiislamu, kuchambua je kidogo kidogo mpaka tutakapofikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapotuafikisha. Tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi tuwenye kuwafanyia kazi ambayo tuliyasikia. Wallahu inna Allaha amarakum bi amrin badaa fihi bi nafsi wa sanna bi malaikatihi almusabbihati bi qudusi wa sallata bikum ayyuhal mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina nabina maulana Muhammad imamul haramain wa sahibul hijratain wa ala ali Muhammad. Fa ya ayyuhar rajuna minhu shafa'atan sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina nabina maulana Muhammad nurul qalbi wa qurratul ain sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda anil khulafa'ir rashidin amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana innaka qaribun mujibud da'awat ya qadi al hajat wa ya kafi al muhimmat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab ad-dain wa adhab al-qabr warzuqna an-nazara ila wajhika al-karim birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar. Aqimis salah, inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.